Watu watano wameripotiwa kufariki baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika eneo la Kilimapesa huko Transmara, kaunti ya Narok. Watu hao watano walikuwa sehemu ya kundi lililofukiwa wakati mgodi huo ulipoporomoka Jumanne jioni na kuwafukia wachimbaji kadhaa chini ya ardhi. Manusura walikimbizwa katika vituo vya afya vya karibu kwa ajili ya matibabu ya dharura. Zaidi ya hayo, shughuli za uokoaji zinaendelea ili kuwaokoa watu wengine ambao huenda wamesakama chini ya mgodi huo. Chanzo cha maporomoko hayo bado hakijabainika huku mamlaka zikianzisha uchunguzi kuhusu mkasa huo. Miili ya waathiriwa hao watano ilipelekwa katika chumba cha hifadhi ya maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Lolgorian ambapo inasubiri kufanyiwa upasuaji.